Ni ubunifu mkubwa ambao umefanyika kwa upande wa Yanga na naweza kusema ni hatua sasa hivi kwamba vilabu vyetu vinapiga hatua na vinasogea mbele. Unajua siku zote timu inategemea vitu vingi ambavyo vinaweza kuingizia pesa, ni pamoja na merchandise. Merchandise ni pamoja na jezi, sijui engineer amesema kuna scarf zitafuata na nini. Kwa hiyo timu itakuwa inatengeneza pesa kupitia jezi, lakini Yanga wameweza kuthibitisha kwamba wao ni wakubwa this time, wanapata pesa, utaona kupitia mauzo ya wachezaji. Tuisila Kisinda ameuzwa, lakini plus udhamini ambao umewekwa wa maudhui, kuna bilioni 41 iliingia. Kwa hiyo Yanga kila mwezi atakuwa anapata shilingi milioni 200, ni pesa ambayo itakuwa inaingia benki. Ukija haki za matangazo ya televisheni, kuna ule mgao wa msimu unaofuata wa bilioni 8 ambao timu zote zinazoshiriki ligi kuu zitakuwa zinapata pale. Kwa hiyo ni pesa pia ambayo itakuwa inaingia, plus pesa ambayo mashindano ya kimataifa CAF Champions League wanakwenda kushiriki, pesa itakuwa inaingia. Plus kama itatokea watakuwa mabingwa watapata milioni 500, mabingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naiona kama Yanga inatengeneza pesa klabu kama klabu. Yaani sasa hivi unaweza kwenda benki kwa upande wa Yanga ukakuta kuna pesa, tofauti na zamani kwamba ilikuwa tena ni bakuli wananchi wachangie ndo klabu iweze kujiendesha. Sitegemee this time kama wachezaji watakuwa wanalia sijui mishahara, sijui posho zimechelewa. Nachotegemea ni kuona performance nzuri kwa upande wa wachezaji, benchi la ufundi, kwa sababu tayari kuna vyanzo vya pesa ambavyo vimetengenezwa na klabu inaonekana sasa hivi kama wamejipanga. Unaweza kuona kitu ambacho wamefanya jana kumuongeza Haji Manara. Watu wanaweza kuchukulia ni kitu kidogo, lakini kibiashara kitakuwa na point kubwa sana. Gate collection, timu itaingiza pesa kupitia gate collection, mapato, wale watu ambao watakuwa wanaingia. Haji Manara wote tunajua jinsi ambavyo amekuwa na hamasa kubwa sana. Uwanja wa nyumbani wa Yanga, uwanja wa Mkapa pale wanaingia watu 60,000 mashabiki. You never know, Haji Manara anaweza kuweka hamasa wakawa wanaingia watu labda 30,000, ni pesa ambayo itakuwa inaingia. So mimi jambo nimelichukulia kibiashara zaidi kwamba Yanga wamenufaika na wameweza kutengeneza misingi ambayo inawaingizia pesa club kama yenyewe.
Anwar?
Kwa anachokifanya GSM kwangu mimi kwanza niwapongeze.
Ndio.
Ukiangalia ni msimu wa tatu mfululizo Yanga wanakuwa na jezi ambayo ina quality, jezi ambayo ina hadhi ya timu ya ligi kuu, timu ambayo inaingia kupambana. Kila mtu alikuwa anafikiria wanakuja wanatoka vipi sasa hivi Yanga, lakini angalia jezi ambayo amezindua. Alafu kitu kilichonifurahisha zaidi ni jezi ambazo kila mtu anakuwa na option yake. Ukitaka angalia mfano jezi ya watoto wa kike na jezi ambayo mtu anavaa kwa ajili ya mtoko. Sometimes sio lazima uvae jezi kama unavaa watu uwanjani. Una jezi ya mtoko, una jezi ya away, una jezi ya nyumbani, una jezi ya kusafiria. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanazidi kukiimprove kila na hata aina ya uzinduzi ambao wanaofanya Yanga unaona upo on point kwenye kila kitu. Angalia ile event ambayo imefanyika Mlimani City pale, ina hadhi ya ile jezi ambayo unaenda kuizindua. Kwa hiyo ukiweka vitu katika value au katika ubora fulani, basi hata maingizo yake au mapato yake yanakuwa katika hadhi ile ile. Angalia jezi imeingia mtaani, dakika 10 mbele unaona watu wako mitaani wameivaa. Maana yake watu mwitikio umekuwa mkubwa, na hata ukienda kwenye ma social media, kwenye ma groups unaona watu wana comment positive kuliko negative. Kwa hiyo unaona jinsi gani GSM wameingia kwa mlango wa udhamini wa kits na wamefanya vitu vingine vingi ambavyo Hansa amevielezea, lakini bado katika focus yao au katika kitu chao cha msingi ambacho kimewaleta ndani ya Yanga bado wanakifanya vizuri, wanazidi kukiboresha.
Yes.
Kwa kumweka Sheria Ngowi, hakuna mtu ambaye hamjui Tanzania hii.
Yes.
Anavalisha viongozi wakubwa, ameipeleka style ya Tanzania kwa maana ya ubunifu wa Tanzania kimataifa, hiyo inajulikana. Lakini hata pia jezi ambayo imeitengeneza unaona anaielezea na mtu anaelewa kwa nini ameweka prints za Kiafrika, kwa nini kuna watu, kwa sababu ya slogan mpya kwamba timu ya wananchi na wananchi ni watu wanaonekana pale. Kwa hiyo kwanza tupongeze, ni kitu kizuri na inazidi kuleta hamasa, na hata upande wa pili na vilabu vingine vyote vitatamani kuwa na jezi nzuri. Tumeona jezi ya Coast ni jezi nzuri, lakini kuna kitu kinamisi hasa katika uzinduzi na kuipromote.
Ndio.
Jezi kama hii inaingia mtaani, utaona unakifanya kitu kikubwa, manake ukifanya kitu kwa ukubwa manake Faida itakuwa kubwa na watu watainunua. I'm sure kesho unaweza ukashangaa store zimeisha kwenye hizi jezi.
Mimi nilikuwa nazungumza, kuna mtu nilikuwa naongea naye akaniambia yani foleni ilikuwa ni kubwa sana ya kuzichukua jezi mpya.
Ndio maana yake nakumbuka msimu uliopita jezi ilizinduliwa hivi hivi.
Ndio. Ndio.
Ndani ya siku hii kwenye store zote zimeisha, watu wamechukua stock wameweka ndani. Jezi ilitoka 35,000 mpaka 50,000 na bado mtu anakuambia niletee pea 10, niletee pea 5 hapa nataka jezi. Maana yake nini? Value yake ni nzuri, au thamani ya jezi inaakisi pesa mtu ambaye anaenda kuiweka. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Yanga. Na pia kwenye sekta au kwenye upande wa promotion au promotion na masoko kwa upande wa Yanga unazidi kufanya vizuri.
Yep. Ndio.
Sawa, Haji Manara ameongezeka, lakini hata ambao walikuwa nyuma tupongeze Nugas, tumpongeze Bumbuli katika ofisi yao.
Ndio. Yes.
Tunaona, angalia uzinduzi kuanzia wa wachezaji sasa hivi. Imekuwa sometimes tunaangalia kama uzinduzi, mimi nilipenda uzinduzi wa nani, wa Mbundo.
Yes.
Unaona kama movie so movie. Yaani unafurahi kuona uzinduzi,
Utambulisho wake wakati unamtambulisha Ambundo.
utambulisho wa wachezaji.
Yes.
Unaleta hamasa hata mtu ambaye ameweka bando lake, amefollow page ya club, iwe Twitter, iwe Instagram, iwe wapi, kwenye website, unafurahi.
Yes. Ndio. Kama Ulaya vile.
Kwa hiyo huko sasa ndo mabadiliko yenyewe, cha kwanza. Cha pili, hadhi inaanzia huko. Lakini cha mwisho ambacho ni cha muhimu, weka jezi nzuri, fanya uzinduzi wa kila kitu, nenda Mlimani City, nenda wapi, uwanjani ndo sehemu ya mwisho ambayo vitu vyote hivi vinavyofanyika vitaendelea kuleta value nzuri uwanjani.
Ndio.
Kama kwa hiyo kwa usajili huu kama Yanga wataenda utakliki uwanjani, unataka nini tena?
Anuari, mi nataka labda niwaulize kitu kimoja kwa uzoefu ambao mko nao. Hivi Simba na Yanga wako na kitu kinaitwa makumbusho, museums.
Museums. Mimi sijaona. Na makumbusho nadhani ukienda katika club zao ndio utaenda kuona kuna makumbusho yao nani kumbukumbu zao zipo.
Ukienda katika klabu sio makumbusho pase, kwa sababu tuongee ukweli, sio makumbusho pase.
Kumbukumbu.
Utaenda ofisi ya katibu utaona makombe yamepangwa pale, watapiga nao picha, amekaa kaa, sometimes imeingia na vumbi na nini. Umekumbusha kitu kizuri. Vilabu vina ofisi ambayo ni headquarters.
Yes.
Yeah.
Waweke sehemu ya souvenirs. Maana yake ukiweka ile hata watu wanakuja kufanya utalii kwenye klabu, unaelezea mwaka fulani tulichukua kombe hili.
Yeah.
Tulitumia jezi hii hapa, kombe hili tulichukua.
Kombe hili. Kitu kizuri, kitu kizuri.
Lakini pia hata vijana, unajua miaka ya baadaye zaidi watu watahitaji kupata ubunifu wa kipindi cha nyuma ambao ndo wa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tunaona United, jezi ambayo Man United jezi ya msimu huu wamebuni kile kitu ambacho kilitumika mwaka 1967. Ipo kwenye makumbusho ile jezi. Kwa hiyo Yanga kutoa jezi aina 10 maybe miaka 20 ijayo, vijana ambao watakuwepo watahitaji kutengeneza kitu ambacho kimetumika mwaka huu. Huwezi kujua, Yanga anaweza kuwa bingwa wa CAF Champions League, anaweza kuwa bingwa wa ligi kuu.
Yes.
Ile tunasema ni bahati. Kwa hiyo vijana wakahitaji kutengeneza kitu ambacho kilitumika mwaka ambao ulikuwa na bahati kwa klabu yao. So ni vizuri sana kama watakuwa na makumbusho, itawasaidia zaidi.
Na sio kutengeneza tu, na kuona pia.
Yeah.
Na kuona pia.
Naam, ngoja tuwasikilize kidogo hata wanamichezo ambao tumekuwa nao wakifuatilia. Asante sana mwanamichezo, kumbuka tuko bado katika habari za michezo za nyumbani kwenye mahakama ya michezo ya Wasafi FM ambayo inafikia tamati saa.